Nimesimama kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea kupitia ibada ya Jumapili.
Ishia hapo, rudi huku, endelea tu, mimi niko na kazi nyingi.
Kupitia ibada ya Jumapili, kwa kweli kipindi mtu wa Mungu anaomba, anaachilia yale maji, akasema haya maji tone likikudondokea unajazwa mara mbili. Mimi kwa kweli namshukuru Mungu, baada ya kujazwa hivyo maji yalipondondokea hapa kichwani lilikuwa ni tone kubwa, sio kama unavyosikia yale matone yanavyo, yaani mimi lilikuwa ni tone kubwa lilitiririka kichwa kizima. Bwana Yesu asifiwe. Nikajua ni kitu cha kiungu. Vile vile ninamshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya Ijumaa juzi. Kwa kweli mtu wa Mungu alivyokuwa akiomba akasema wengine mmenenewa kwamba hamtatoka mlipo. Kwa kweli nilisikia nguvu kubwa sana, yani ikinitoa kama mtu anavyoongoa mhogo hivi kwa nguvu. Yaani ilinichomoa ikaniweka pembeni kabisa. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa ajili ya ibada hiyo. Vile vile namshukuru Mungu, kuna siku nilisimama hapa kumshukuru Mungu, baadaye mtu wa Mungu akasema ameona kitu kupitia mimi na mume wangu. Baadaye mtu wa Mungu alimwambia mume wangu asimame, halafu anyoshe mkono kuelekea nilikokuwa nimesimama mimi. Sasa nikaanza kuwaza moyoni, kuna nini tena ambacho kinataka kutendeka hapa? Kweli nilitulia tu, niliona nguvu ya Mungu kupitia mume wangu. Kwa kweli namshukuru Mungu, kumbe tulikuwa tumefungwa kiuchumi. Nilikuwa nafanya biashara mimi kwa siku nilikuwa napata faida ya shilingi 10,000 kila siku kwenye siku sita zote ambazo nilikuwa nikifanya biashara. Lakini ile pesa nilikuwa sioni inaenda wapi. Yaani najikuta hela hamna, najikuta mtaji uko pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kupitia siku hiyo, kuanzia siku hiyo nimeona pesa yangu ikiongezeka na wateja wengi kweli, ninauza, ninaiona kabisa pesa hii hapa ninaitunza, na sasa mtaji wangu umeongezeka sana. Ninamshukuru Mungu kwa hilo.